Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, Doto Mashaka Biteko, akiwa katika uzinduzi wa kampeni za CCM mkoa wa Geita, amesema Tanzania kwa sasa imetawaliwa na demokrasia kutokana na siasa zinazoendelea kufanyika hapa nchini. Hayo ameyasema wakati wa uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita katika kunadi ilani ya chama hicho, ambapo wagombea ubunge wa CCM kutoka majimbo mbalimbali walikuwepo katika uzinduzi huo. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Leo tuko hapa kama mkoa wa Geita kuthibitishia tena kwa mara nyingine ulimwengu na Watanzania wote, sisi kazi yetu ni kuchagua maendeleo kwa ajili yetu. Na leo tunapozindua kampeni, nitoe wito kwa watu wa Geita kwamba uchaguzi wa mwaka huu, pamoja na kwamba tunakwenda kuthibitisha demokrasia ya nchi yetu, tunapeleka salamu kwa kila mtu nchini, lakini na kwingineko duniani kwamba Tanzania demokrasia imeshamiri na kwamba demokrasia tunaitendea haki. Ninyi mmewasikia wote waliosema kwamba katika mkoa mzima kwenye kata 122, kata 92 zote zimepita bila kupingwa. Katika majimbo 9, majimbo 7 yote yamepita bila kupingwa. Lakini kwa kuthibitisha kuwa hatujaridhika, ndio maana mnatuona tumekuja wote, na baada ya zoezi la leo tutasambaa kwenye kata zote, tutakuja kwa wananchi kuambia yale tuliyoyafanya, yale tunayokusudia kuyafanya ili tujiletee maendeleo kwa kasi kubwa zaidi. Sasa ndugu zangu wana Bukombe na wana Geita, niwaambie nini kwa heshima kubwa, na kwa sababu mmesimama muda mrefu, nataka nione kwamba mwaka huu wa uchaguzi mwezi wa 10 tunakwenda kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza nchi yetu kipindi cha miaka 5. Yale mlioyaona kama maendeleo ni rasharasha, yako mengi yanakuja, na tena yameelezwa vizuri kwenye ilani ambayo mwenyekiti ametukabidhi hapa. Mheshimiwa Rais ameanza na vipaumbele ndani ya siku 100. Yako mambo anakwenda kuyafanya kwa ajili ya nchi yetu. Kwenye elimu yako mambo yanakwenda kufanyika, kwenye afya yako mambo yanakwenda kufanyika, kila nyanja yako mambo yanakwenda kufanyika, lakini muhimu zaidi kuwapatia mitaji vijana wetu ili waweze kujiajiri kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Nataka niwaombe msisite, wana Bukombe na wana Geita, tarehe 29 tujitokeze wote, twende tukapige kura. Bahati njema mkoa wetu wameandikishwa watu 1,500,000. Nimesimama hapa kama kijana wenu kuwaomba watu wote 1,500,000 na ushe, panga ratiba zako, weka shughuli zako, itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10 tujitokeze wote kwa wingi, twende tukapige kura. Kuchagua ni jambo muhimu, maana wako watu wengine wanasubiri waone watakaojitokeza kupiga kura. Natamani tuwaibishe wale wanaotamani mabaya kwa kuona mistari mirefu ya watu wa Geita wanakwenda kupiga kura tena kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu wameona maendeleo.